Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Leo takwenda kuelezana kuhusu namna na njia ya kuweza kuiondoa nuksi katika mwili wako iliyokupata. Ukitaka kuiondoa nuksi katika mwili wako, basi chukua maji yaweke kwenye chupa mbili. Chukua maji masafi tahara, yaweke kwenye chupa mbili. Chupa moja soma Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, isomee Lailatul Qadr mara nane. Soma Suratul Qadr mara nane. Kula ukimaliza puliza kwenye hayo maji. Kisha chukua ile chupa ya pili, soma Suratul Inshiqaq, soma Suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq isome mara saba. Soma Suratul Inshiqaq mara sabaha, huku ukipuliza kwenye ile chupa ya pili. Baada ya kumaliza Suratul Inshiqaq, soma na Suratul Fatiha mara 40. Soma Suratul Fatiha mara 40, lakini itakuwa bora zaidi ukianza Suratul Fatiha 40 kisha ukimaliza na Inshiqaq. Baada ya pale, yale maji uliyosomea Suratul Qadri utatumia kunywa, na yale maji uliyosomea Suratul Inshiqaq na Suratul Fatiha utatumia kwa kujipaka kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kumbuka, usiruke hata siku moja. Hapa kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, nuksi iliyokuwa katika mwili wako itaweza kwenda kutoka na utabakia katika hali iliyokuwa nzuri, hali iliyokuwa salama. Wabillahi tawfiq.